Ndugu zangu, jina la Bwana libarikiwe. Kama nilivyokwisha kuwaeleza kwamba jioni ya leo tutakuwa na ibada fupi ya maombi. Sasa naomba nimkaribishe mdogo wangu Goodluck kwa ajili ya kutufungulia ibada na kuendelea na mambo mengine pia.
Asante kwa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabisa ningependa tuende kuomba ili kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika uwepo wetu hapa. Fumbe macho. Ee Mwenyezi Mungu, tunakwenda kuomba uwepo wako mahali hapa, ukakusanyike sehemu tuliyokusanyika sisi, na ukatutie nguvu na kutulisha neno lako takatifu, katika jina lako Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi. Amina.
Amen.
Siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu neno kutoka. Ni kwa nini kutoka? Kwa sababu hata wana wa Israeli haikuwa rahisi kutoka Misri kuelekea Kanaani. Vijana wa leo tumekuwa tukiyatenda maovu bila hata kumhofia Mwenyezi Mungu, bila hata kuiogopa hofu ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kulisoma neno na kulishika na kulihifadhi ndani ya mioyo yetu. Kwa machache haya, ningependa nimkaribishe kaka mkubwa kwa niaba ya kuifunga ibada yetu. Karibu kaka.
Asante. Tunakushukuru pia Mungu kwa usiku wa leo, utazidi kutulinda, kutubariki na kutufunika na damu yako ya thamani, ni katika jina la Yesu. Amen.
Wenzako tuko busy na ibada, wewe uko busy na mambo yako. Alafu nani?
Ndugu wangu, umenifurahisha sana. Inaonekana chuoni huko wewe ni mtu wa ibada sana.
Kawaida tu kaka, nimekuwa nikisoma Bible lakini pia nahudhuria ibada.
Aisee, nimependa sana. Safi sana mdogo wangu, nimependa kupita kiasi. Umenifurahisha sana. Endelea hivyo hivyo na Mungu atazidi kukubariki. Sasa mimi ngoja niwache.
Right. Hebu nipelekee pale kwenye kabati yangu.
Habari yako kaka?
Wewe ndio umenisalimia?
Ndiyo, ni mimi.
Kwani unaongea?
Ndiyo, mimi naongea.
Sasa kama ni hivyo, iweje humu ndani watu wote waishi wakitambua kuwa wewe ni bubu na ni kiziwi pia?
Nimewekwa humu ndani na kaka yako ikiwa kama mpelelezi.
Sawa.
Vipi? Unaonaje maisha humu ndani?
In short, maisha humu ndani sio mazuri sana, hususan kwa shemeji. Ila naamini muda si mrefu hayo yote yanakwenda kuisha.
Okay, sawa. Endelea kuishi humu ndani ukitambua kuwa mimi ni kiziwi na ni bubu.
Sawa.
Kani,
Naam.
unatoka wapi saizi?
Nimetoka kwa rafiki yangu huku chini.
Nisikize mdogo wangu, acha kunidanganya. Mimi kuna sehemu nimekuona na mwanamke, na hii tabia ya kuharibu watoto wa watu nimeshawakatalia sana, ila mtaki kunisikia. Ipo siku hii dhambi mnayoitenda itawarudia.
Usamehe kaka.
We vipi tena? Mbona umemwaga chakula kizembe namna hii?
Bosi Mgore alipamia bahati mbaya ikamwagika.
Yaani yeye kukupamia ndio chakula kimwagike eh? Ushawahi kujiuliza shida wanazopitia watu wakiwa wanatafuta hicho chakula? Sina kuuliza wewe. Hivyo ni mwanamke wa aina gani eh? Ni mwanamke wa aina gani nakuuliza? Nisikize nikwambie kitu. Kitu ambacho ukielewa humu ndani, hamna mtu ambaye anakupenda hata mmoja. Na bado unazidi kuongeza makosa. Sijui kama nielewa. Sasa iko chakula iko utakula wewe. Sawa? Sisi katupikia kingine. Wewe ndio unafaa kula vyakula vichafu kama hivi. Hauna thamani ya kula chakula kizuri. Sijui kama nielewa. Kula hicho chakula. Nimekwambia kula hicho chakula hapo chini. Haunielewi? Nimesema kula hicho chakula hapo chini. Unielewi? Sasa naweza nikakufundisha namna ya kukila hicho chakula. Sawa? No. Nimekwambia hivi. Kula hiki chakula. Aha, hivi ndio anatakiwa ule. Mwanamke anatakiwa ule kama hivi. Umenielewa? Hata siku nyingine isijirudie jambo kama hili. Atafuna. Haunielewi eh? Tafuna. Hivyo unanielewa vizuri wewe, unanielewa? Nimekwambia tafuna.
Hivi huyo shemeji yenu mnayemcheza na kumnyanyasa amewakosea nini Mungu?
Dada watu mpole, kistaarabu. Amewakoseni nini?
Alafu kaka, kuna kitu napaswa kukitambua. Kila atendaye uovu, basi mauti iko nyuma. Nyuma yako naona mambo haya mawili, naiona mauti, naiona na jela. Kaka, maana hiki unachokifanya ni ukatili kama ukatili mwingine. Endapo ukiendelea, basi nitakuripoti kwa mikono yangu.
Nilipitia changamoto kuwalea ninyi, kumbe nilipuliza moto, jivu lanirudia machoni. Leo ndo mnanilipa haya.
Shemeji, pole.
Chozi lanidondoka chini, mnaninyima usingizi, silali. Naiwaza kesho yenu hodari. Japo mimi ndo kaka mkubwa, kaka mkubwa, hekima ya kaka mkubwa, kaka mkubwa. Japo mimi ndo kaka mkubwa,